Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Naam, ndugu zanguni Waislamu, leo katika nafasi hii nijaribu kufikisha kitu kimoja hatari sana sana sana. Kuna kitu tumezoea kukiita dhulma, mtu kumdhulumu, kuchukua haki za mwingine kinyume na misingi ya kisheria, dhulma. Lakini kuna moja miongoni mwa aina za hatari sana za dhulma, na watu wamefumbia macho wala hawataki kujua, na watu wanazamilia usiku na mchana, ina hatari mbaya hapa duniani mpaka kesho akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni dhulma kuhusu nini? Kitu kinaitwa tarikat, manake mali ambazo zimeachwa na ndugu zetu wametutangulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa wameacha chochote kingi yao kidogo, lakini falmuhimu wameacha kitu. Lakini elimu ya mirathi ameitawalia mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya 4 ndani ya Qur'an, moja utaikuta katika sura ya 4 ambayo ni An-Nisa, aya ya 11. Aya inaanza yusikumullahu fi auladikum. Ukiendelea na hiyo aya, Mwenyezi Mungu utakuta anagawa mirathi. Kwa hiyo elimu ya mirathi sio kwamba ni shekhe analeta vyake, kama wanavyosema, anavyokuja mtu ni shekhe imeitwa huyo kuja kutawalia kuugavi wa mirathi. Shekhe huyo atatukanwa, atatupiwa yote machafu, atamshiwa lugha mbovu, ataambiwa. Anayefukuzwa pale ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma ambazo zinafanyika, kuna kitu leo kimezagaa ndani ya jamii na hasa mitaa yetu, sehemu yote, si Burundi tu, Tanzania utakuta hayo, Zanzibar utakuta hayo, Kenya utakuta hayo. Kwa kifupi, mitaa ile ambayo tunaita Uswahilini, utakuta tatizo hilo limekita mizizi. Panaingia kitu kinaitwa munasahati, ni mtu kufishwa au baba kafishwa, falam tuqsam tarikatuhu, vile alivyoviacha havigawiki, vinawekwa hivi, havigawiki miaka kama tunavyoita leo munima, manake ndio kwa mzee hapo, tusipoteze anwani na address, ndio panakuja panazalika kitu kinaitwa munasakhat, mpaka katika warithi wake wanajikuta wanaanza kupanguka. Sasa mmiliki wa kwanza, original mmiliki alifishwa, warithi hawakugawiwa vya kwao, wamekaa wameweka hapa, mpaka na wao wanaanza kupanguka mmoja baada ya mwingine, wanaondoka. Na leo ukitazama mitaani, mimi nasema unaweza kuiona nyumba ikawa ukaipa barabara. Ni nyumba barabara 7, lakini mimi nasema ni barabara 7 haina namba, namba yake zote zinachangia namba. Sawa, iwe Nyakabiga iwe wapi, zinachangia namba. Ni nyumba ipo barabara ya 7, namba yake problem, manake namba yake tatizo. Ni nyumba iko barabara 20, namba ngapi? Namba problem. Kuna watu tunazika, unatazama tu huyu ameondoka ndani ya hii nyumba sasa hivi namba yake ni problem, manake panaingia tatizo ndani ya hilo nyumba, na ziko nyingi sana. Kwa hiyo mimi Juma na mdogo wangu Selemani na Khadija hatukugawa urithi mpaka dada yetu Khadija na yeye kafishwa, tunamzika, hajachukua fungo lake la urithi. Matokeo yanavyokuja, dada yetu Khadija alikuwa labda kaolewa sehemu, amezaa vijana wake kule. Wale vijana wanavyokuja, mjomba, karo ya shule na kadhalika na hivyo, naomba ondoka hapa, nyie kwa baba yenu sikule, mmeanza kuja kuamsha na kuleta matatizo hapa. Baba yenu hamumjui, hapa ni kwenu, hapa ni kwa wabini Rashidi na binti Rashidi, sio kwenu hapa, kwenu kule. Wanashirikiana na nyie kwenye urithi, kwenye fungo la mama yao, unamfukuzia nini? Matokeo kijana akishaelewa hili, tayari ni vijana wananyanyua chuma, wanafanya mambo mengi, wanakula kila kitu, vifua vimejaa. Matokeo yake mjomba unapigwa, alafu mnakaa kuja kusumbua mashehe na makelele, vijana amenivulia adabu, vijana ana adabu, anapigwa sana. Mama mdogo unapigwa. Mpe mtu haki yake. Hakuna aliyetajirika kwa kula mali za urithi, matokeo yake ni umasikini tu. Wewe watazame wote wenye kuishi mwayo mazingira, nani tajiri? Subiri matokeo. Ndio utawakuta mtu anatembea maskini, afya mbovu, unamkuta amevaa lakini kanzu haipendezi, na labda mwa hiyo pesa akisema ndo nanunua kakanzu kazuri, akisema anakanyosha kukagoma, pasi inakaunguza, basi mambo chungu nzima na matatizo. Falmuhimu masikini unajitangaza, unaikuta hiyo nyumba labda ndio hivyo, mbao zilichoka, bati zinakuwa zinapiga kelele, upepo ukipita inakuwa kuweka majiwe juu ya nyumba.
Mabati yanazuiliwa na mawe, mtakuja kutuletea maafa mengine ya ajabu. Mjiwe sio nafasi yake juu ya nyumba. Mwisho upepo utapita, linaanguka tayari ajali, mtu naye kafishwa kwa kuangukiwa na jiwe. Matatizo nini? Munasahat, kuchelewesha kugawa urithi. Unaingia ndani ya nyumba za namna hiyo, unakuta hata mazingira ya adabuni hakuna, mazingira mabovu, sio mazuri. Nani atatengeneza adabuni? Hamna. Katika warithi kuna yule yuko Kibenga, mwingine sijui Nyabugete. Kwa hiyo wanatazamana, wameweka pale kama kituo cha matatizo, wanatazamana, nani atatengeneza, nani atafanya hivi. Kwa hiyo pana kama mazingira mabovu, unakuta hii ni hali hakutaka Mwenyezi Mungu tuishi mazingira haya. Ndugu zanguni, turudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aina mbalimbali za dhulma zinafanyika. Mtu anamfisha mke, unakuta hapati haki yake kwa mke wake. Watu wanajuaga tu ule mama hajapata thumu. Wewe uliwahi kufisha mke wako, uliwahi kupata haki yako kwa mke wako, na Mwenyezi Mungu amekupa katika mali vile alomiliki mke ikufu na kadhalika, na hivyo una fungo ndani ya vile. Elimu ambayo huwezi kuipata ndani ya kitabu kingine chochote. Biblia tafuta kurasa ya kwanza mpaka mwisho, huwezi kupata ugavi huo. Qur'ani kitabu cha haki kimekuja kuweka ugavi kwenye nafasi yake.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.